Ni shamrashamra za uzinduzi wa kitabu cha historia mkoa wa Singida kilichozinduliwa na aliyekuwa waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba John Kabudi, ambaye masaa machache ameteuliwa kuwa waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Napenda kutamka kwamba kitabu cha historia ya Singida kilichoandikwa na Alfred Ringi na kuchapishwa mwaka huu sasa nimekizindua rasmi.
Waziri Kabudi amempongeza mwandishi wa kitabu hicho Alfred Ringi kwa kutimiza ombi la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aliyetoa tarehe 16 Oktoba 2023 akiwa katika ziara ya kikazi mkoani Singida.
Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan lile aliloomba tarehe 16 mwezi wa 10 2023 leo limetimia kwa ndugu yetu Mwalimu Alfred Ringi kukamilisha uandishi wa kitabu cha historia ya mkoa wa Singida. Kongole Alfred Ringi kwa kufanya hivyo. Na kwa mnasaba huo, tukio hili Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan analipa umuhimu mkubwa sana. Alitamka tarehe 16 Oktoba 2023 hapa hapa Singida na leo limetimia. Na Mheshimiwa Rais alizungumza umuhimu wa kuitunza historia yetu katika maandishi kwa faida ya vizazi vijavyo, lakini pia akasema ni muhimu historia hii iandikwe sasa, moja, ili isipotee, lakini pia ili siku za usoni isipotoshwe. Kwa hiyo ndugu Alfred Ringi, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan nakupa pongezi nyingi sana, pongezi maridhawa, kongole na pongezi maridhawa kwa kuitunza historia ya mkoa wa Singida katika maandishi. Kitabu hiki umekiandika vizuri sana. Umeonyesha mambo ya kale wakati wa ukoloni, sasa na tunakokwenda, na tunakumbushana haya ili tu tujue tulikotoka, lakini tuendelee kushika Utanzania wetu. Kwa hiyo nikupongeze sana kwa hilo. Huu ni urithi wa Singida, ni urithi wa Tanzania, ni historia ya mkoa wa Singida, ni historia ya mkoa Tanzania nzima. Kitabu hiki chenye sura 21 na kurasa 455 kimesheheni mambo mengi, au kwa lugha nyingine kimeshiba. Hiki kitabu kimeshiba. Kwa hiyo Alfred Ringi anastahili kongole na pongezi maridhawa. Alfred Ringi kwa sisi wana Singida ametutoa kimasomaso kwa kuandika kitabu, tena kwa kumbukumbu zangu, hiki ndicho kitabu cha kwanza kuhusu mkoa wote wa Singida na jamii za watu wote wa mkoa wa Singida. Lakini bila shaka Dr. Ringi amefanya utafiti wa kina, na ndio maana nimemwita dokta. Umefanya jambo kubwa, na hivyo umetuepusha na hatari ya historia ya mkoa wa Singida kupotea, lakini pia hatari ya historia hii kupotoshwa. Kwa ndugu zangu shime wote, wana Singida na Watanzania wote, wale wote watakaosoma kitabu hiki, na waomba wasibeze kazi kubwa aliyoifanya Ringi. Badala yake na wao waandike. Na mimi moja ya nakala ya kitabu hiki nitaichukua na nitaifikisha kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kumwambia kwamba yale Ya himi uliotoa shime tarehe 16 Oktoba 2023 ya kitabu cha historia ya mkoa wa Singida kuandikwa, kimeandikwa, kimepatikana.
Naye mwandishi wa kitabu hicho Alfred Ringi akafafanua matarajio na matokeo ya kitabu hicho.
Kitabu hiki kimesheheni taarifa nyingi kuhusu mkoa wa Singida, ikiwemo historia ya chimbuko la jamii za mkoa wa Singida, mahusiano ya jamii na mapito yao katika maisha, tamaduni na urithi wa asili, historia ya elimu ya mkoa wa Singida na harakati za kupigania uhuru katika mkoa wa Singida na namna Wanasingida walivyochangia katika maendeleo ya nchi hii. Baada ya kitabu hichi kusomwa, tunatarajia matokeo yafuatayo. Moja, jamii kuwa na ari ya kuandika vitabu na makala mbalimbali zinazoelezea historia, utamaduni, mila na desturi, malikale, rasilimali na utalii wa mkoa wa Singida kwa faida ya taifa. Jamii na wadau walioko ndani na nje ya mkoa wa Singida kuchangia kwa hali na mali michango yao ili kuanzisha makumbusho au kuimarisha makumbusho ya mkoa, kuhifadhi utamaduni, mila, desturi na jamii ya mkoa wa Singida. Jamii kuhamasika kuwa tayari kuibua, kutambua, kuendeleza, kuboresha na kulinda urithi wa kihistoria, mila na desturi na rasilimali zake zilizopo Singida. Nne, jamii kupata uelewa kuhusu historia, tamaduni, malikale zilizomo katika mazingira yetu. Kwa kufanya hivyo, jamii itaweza kuhifadhi, kuthamini, kupenda, kulinda na hatimaye kuendeleza kama sehemu ya urithi wa sasa na wa baadaye. Tano, tunatamani na tunapendeza kwamba kitabu hiki cha historia ya Singida kitumike kufundishia kwenye shule za mkoa wa Singida kama kitabu cha ziada kwa somo la historia ya maadili ili kuwajenga vijana na jamii kufahamu undani wa mkoa wao. Ndugu wana Singida, nawaomba mpokee kitabu hichi kama urithi wa mkoa wetu, tuhifadhi na tujivunie kuwa tumekuwa ni mkoa wa kwanza katika nchi hii kuandika kitabu chenye historia ya mkoa. Ni mkoa wa kwanza. Mikoa mingine wameandika historia za makabila tu madogo madogo. Sisi tumeandika historia kamili ya mkoa wa Singida. Awali namshukuru sana ndugu yetu Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi. Baba, umekuwa msaada mkubwa. Mimi ni kijana mdogo sana. Kila nilipohitaji msaada wako ulikuwa tayari.